Kutokana na ajali zinazoongezeka kila siku hapa nchini, idara ya leseni visiwani Zanzibar yalalamikiwa kutokuwa makini katika kuhakiki na kuwapa leseni madereva ambao hawana sifa za kuendesha vyombo vya moto barabarani. Kauli hiyo ametoa dada mmoja ambaye amegongwa na gari aina ya keri katika maeneo ya Amani kwa Babata na kusababisha chombo chake kuumia vibaya. Anasema imefika wakati sasa kwa idara ya leseni kufanya operesheni maalumu ya kuwakagua madereva ambao hawana leseni ili kubaini madereva wazembe na hawastahiki kuwa madereva.
Kama ni serikali wanafanya nini, hawa idara ya leseni wanafanya uhakiki na wanaweza kujua kwamba leseni hii imetoka kihalali na wanaweza kujua kwamba leseni hii ni ya kichochoroni. Kwa sababu pale pale unapomkagua mtu unaweza kufanya interview hapa, naambie we umepata leseni, niambie umepata kwa njia gani? Nimepata kwa njia 1 2 3 4 5, lakini mimi nimepata leseni, maana yake mimi kuna mjomba wangu anafanya kazi idara ya leseni ndio alifanya mipango nikapata. Ni wachache sana wanaojua masuala ya usalama barabarani, ni wachache wengi sana wanaojua masuala ya usalama barabarani. Lakini madereva wengi sana ambao towahoji hawazijui sheria za usalama barabarani.
Aidha, amesema madereva wengi wanapewa leseni wakiwa majumbani kwao, hali inayopelekea kuongezeka kwa ajali za mara kwa mara.
Yaani kama utafanyika utafiti, asilimia kubwa sana ya madereva wengi leseni wanapewa vichochoroni. Hakuna ambaye anakwenda chuoni. Yaani katika asilimia 100 basi asilimia 30 ndio wanakwenda chuoni kwenda kuchukua leseni. Lakini wengi wanapewa leseni vichochoroni. Kwa hiyo hawazijui sheria za barabarani.
Mtazamaji wa Zinjibar TV, unadhani nini kifanyike kuhusiana na kadhia hii? Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare, kucomment. Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.